Watu wanashawishiana kuikataa serikali na kuto kuiunga mkono. Jambo hili hatujawahi kuona. Nauliza ndugu zangu, hivi kipindi cha Kikwete tukiache, kipindi cha Mwinyi tukiache, hebu turudini kipindi cha Nyerere. Hivi kuna askofu yote ashaye kutoa waraka wowote? Atuambie kwa historia yoyote, watuonyeshe. Kipindi cha Mkapa kuna kanisa lolote ishaye kutoa waraka wowote wa kupinga serikali? Tunaona kipindi cha Magu kuna waraka wowote ulishai kutolewa kupinga mambo ya maendeleo ya serikali au jambo lolote la serikali? Lakini wenzetu ukikuta waraka ni kipindi ambacho anayetawala ni Muislamu. Angalia kipindi cha Kikwete, angalia kipindi cha Mwinyi, angalia kipindi cha Mama Samia. Lakini kipindi cha Magu hakukuwa na waraka wala kiraka haishai kutokea. Lakini sisi tunayazungumza leo kwa sababu tunaona wenzetu sasa wanapetukia mipaka. Wanafikia hatua watu mpaka wanasema serikali iliyo madarakani ipinduliwe. Ni maneno makali sana haya, ambapo maneno haya angeyazungumza Muislamu ingekuwa ashapotea tayari. Lakini Waislamu sisi kwa sababu ya ungwana, upole, Mama Samia alivyokuwa mpole, muungwana, mcheshi kwa watu, utu ndio unaomtesa sasa hivi. Na lau kama baada ya kuingia Rais Samia angezuia mikutano akaendeleza yale yale aliyokuwa anafanya Rais Magufuli, sidhani kama kuna mtu angelopoka chochote hapa. Sisi tunazungumza hapa, tuna uchungu na nchi hii. Tunaona yanayofanyika, ndugu zetu wanafanya jitihada, lakini bado kuna watu wanataka kuyabomoa yale yote mazuri ambayo yamefanyika. Hakuna mtu leo anaweza akatolea ushahidi kwamba nchi hii baada ya kufa Magufuli kwamba hakuna maendeleo yaliyojitokeza. Hakuna mtu anaweza akathubutu kusema haya. Wote hao wanasema, lakini lazima wanasema amefanya kazi nzuri. Hata yule Mama Tibaijuka yule kuna maneno alisema, tumemwona Mama Samia anafanya vizuri, kazi nzuri. Ameanza alisema, tumemwona Mama Samia anafanya vizuri, kazi nzuri, ameanza vizuri, ameanza vizuri. Lakini hili zimu hili ya DP World, hii zimu hili sijui limetoka wapi. Sasa ni maneno kwamba kila kiongozi anajua Mama Samia anafanya kazi vizuri. Maendeleo yanaonekana, sio mbinafsi. Lakini leo eti watu wa Chadema baadaye wanasema hao Wazanzibari wanatuuzia nchi. Hivi wewe Mbowe, wakati unamwalika Mama Samia katika mkutano ule wa wanawake ule wa Chadema, ulimwalika kama Mzanzibari, ulimwalika kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Mbona kuna watu, kuna maneno hawana hata shukurani ndugu zangu. Haya mambo haya kuna itakiwa labda vijana hao wa chama cha tawala itakiwa ndio wayaseme, lakini nao wamekaa kimya. Lakini nchi hii tunaipeleka pabaya ndugu zangu. Watu wa usalama tunaomba, hebu msaidieni umama, hii nchi ikae vizuri, kwa sababu kuna watu wana malengo mabaya. Tumeona si vita vya Burundi, vita vya Rwanda, tumeona wahusika wakubwa ni viongozi wa dini. Angalia kwenye kanisa ile Ntarama Church, tumeona watu wamekufa kanisani. Tumeona juzi, mimi jana nimerusha clip moja tuliyoona ambao mauaji yametokea Uganda. Yule askofu Kibwetere, sijui mchungaji Kibwetere, namna alivyowachoma moto waumini katika kanisa zaidi ya 800, tena unaambiwa ni zaidi ya hao. Ni kuonyesha hao ni viongozi wa dini, lakini hawapo kwa maslahi ya Mungu, wapo kwa maslahi ya kibinadamu tu. Ndio maana leo tu hatushangai kwamba askofu mkuu wa kanisa la KKKT anaishinikiza serikali eti kwamba wao wasilipe kodi. Ni mambo ambayo hayawezekani. Nchi gani ambao watu wataishi bila nani, serikali itaendelea bila kulipa kodi? Nikanukuu na maandiko tena, Biblia inaonyesha hata Yesu wao wanaita Mungu. Yaani Yesu wao wanamuita Mungu. Yesu alilipa kodi, yaani Mungu analipa kodi kwa serikali za dunia. Vipi wao maaskofu wasilipe kodi? Haya ni mambo ya ajabu sana haya. Yaani kuonyesha kwamba wenzetu wamedekezwa kwa muda mrefu. Leo mzee wa upako yule wanamuita eti ni mlevi. Anaongea, kuna watu kwenye mtandao wanamtukana kwamba huyo mlevi hatumsikilizi, hatuwezi kumsikiliza. Lakini anaongea ni ya kweli. Hata kama kweli analewa, alewe kwa mpango wake mwenyewe, kwa imani yake. Yaani wanawasemea watu wananchi kwamba hawataki mkataba. Wananchi gani? Walifanya sensa wapi? Sensa hiyo imefanyika nchi gani na siku gani? Wapi walipita mtaani wakauliza watu? Ukija mtaani vijana wala hana habari na hilo, kwa sababu wanajua mikataba yote, serikali haiwezi kaingia jambo ambalo wataalamu hawajalipitia. Kwa kuna watu ni wataalamu wa sheria, niseme intellectual, ni watu ambao wana akili. Lakini leo eti watu wa Chadema baadaye wanasema hao Wazanzibari wanatuuzia nchi. Yaani hao wanaleta yale kama mfano wa wahuni wa Kariakoo, wanamuibia mtu anapopiga kelele nimeibiwa, mwizi mwizi, na yule aliyeiba naye anaita mwizi mwizi. Mkitoka huko kote hamjui mwizi nani. Ndio wimbo ambao wenzetu wanauanzisha. Wanaanzisha udini wao, lakini baadaye wanasukumia kwamba Waislamu ndio wanaanzisha udini. Kuna mtu nimeona anamtukana mpaka shekhe, mwanachuoni mkubwa. Kuna shekhe hapa, Sheikh Muharami. Sheikh Muharami Mziwanda ni shehe mkubwa sana, mwanachuoni. Sisi tunamheshimu mwalimu wetu yule. Mwalimu wetu yule bado ni kijana, lakini mwalimu ambaye amebobea tena mwenye adabu zake. Haya ameyazungumza, eti kuna mtu anamtukana akasema yule sio shehe, afai kusikiliza. Kutukana mashehe wetu sisi tukakaa kimya. Kwa lazima ndugu zangu wa vijana tubadilike.
Kuna watu wanaipeleka nchi pabaya, na kama watu wa usalama pia tunakuombeni, sisi tunawaamini mna uwezo, na tunaamini Mama Samia, urais ni taasisi. Tunajua kwamba kuna watu wako nyuma yake, hawezi akafanya jambo yeye kama yeye binafsi. Kwa hiyo ana timu ambayo inakaa nayo inamshauri. Hebu tunaomba pia, hebu tengenezeni mazingira ya kudhibiti watu hawa ambao wanaleta maneno ya ajabu kwenye mitandao. Yanawezekana haya kudhibitiwa. Mbona kipindi kile cha Magu watu walikuwa hawafurukuti? Na ukitaka kulijua hilo kwamba viongozi wa Uislamu anaweza akawa anafanya mambo mazuri sana, lakini kuna watu wanakuja kuyakebehi, mwisho wanakuja kugundua. Angalia, kabla hajafa Magu tunaona mzee Kikwete aliwahi kwenda bungeni. Angalieni katika mitandao klipu ile inaonyesha na Jakaya Kikwete alipohudhuria katika bunge kipindi spika tena ni alikuwa Ndugai huyo huyo. Watu walishangilia takriban dakika 10 nzima mpaka spika anawazuia, jamani basi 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 basi. Wanaanza mpaka wapinzani walikuwa wanamshangilia, tumekumisi mzee, tumekumisi, tumekumisi. Watu wanashangilia mpaka spika wa bunge anazuia. Kwani yeye hamjawahi kuyaona? Yeye kama alikuwa ni kiongozi mbaya vipi mpaka wapinzani? Tena kuna mtu mmoja, mpinzani mmoja ndio hakunyoosha, hakushangilia tu kwa sababu ya chuki tu, inawezekana. Mpaka akatajwa, wewe mchungaji fulani. Angalieni katika ile clip, wewe mchungaji fulani, tena alikuwa mchungaji Msigwa, mbona ushangilii? Kwa hiyo yeye ndio aliganda, lakini wote walishangilia. Sikumbuki kwamba kipindi kile alikuwepo nani huyu aliyokuja kumtukana rais, anasema akili zake ni matope, huyu ajuzi huyu. Lakini mimi kwa sababu ni mgonjwa, alipata ajali, mimi simlaumu sana. Sikumbuki kama alikuwepo au hakuwepo, lakini watu walishangilia sana kuonyesha kwamba rais mstaafu kuna mambo ambayo ameyafanya, watu walikuwa kwenye siasa wako huru, na ndio maana wengi walimshangilia mpaka wapinzani. Hii ni kuonyesha ukweli kwamba uungwana wa viongozi wakiwa ni Waislamu wanakuwa ni waadilifu. Tuwalaume katika mambo mengine kwa sababu ni binadamu tu, kwamba kila mmoja ana udhaifu wake. Hata mimi ninayesema ninayo madhaifu, lakini ndugu zangu, ukweli utabaki pale pale kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ni kiongozi bora na ni kiongozi ambaye huenda atashika namba moja. Kwa sababu gani? Tumeona maendeleo yapo. Leo kipindi kile ifikia hatua mpaka hata ule msemo, kuna watu wanasema eti Rais Magufuli alikuwa ni mtetezi wa wanyonge. Wanyonge gani? Ishafikia hatua mpaka ule msemo kwamba vyuma vimekaza umekuja kipindi chake. Sasa vyuma vimekaza ili kwa sababu gani vimekaza? Na mpaka ikatokea kuna maneno tunaambiwa, ikawa anasema tieni grisi kwenye mitandao, tunaona maneno kama hayo, ni kwamba ni katika kipindi chake. Lakini leo watu wako huru,